Mambo vipi mwana SNS, hapa ni 2022 so far. Tunaangalia kile ambacho wasanii wetu hapa nyumbani walichokifanya kwa mwaka huu 2022, au vipi? Na leo mezani tunamwangalia Ommy Dimpoz, ama katika episode hii hapa tunamwangalia Ommy Dimpoz. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Mambo vipi wazee?
Fresh kabisa, tuko sawa.
Yeah, shwari.
It's all good, eh?
Yeah.
Well, let's get back to the business as usual. Tarehe 23 Januari tuliandika story inayosema watazame Ommy Dimpoz na mrembo wake Maya wakikwea private jet kwenda kula bata Zanzibar. It's so sad kwamba huyu Maya ambaye tunamzungumzia hapa alifariki dunia, na so far story ambazo zinasemwa ni kwamba alijiua kwa kujipiga risasi. Au sio? Tutaiongea zaidi hii story mwishoni kwa sababu tutasoma vile vile namna ambavyo Ommy Dimpoz ameomboleza kifo cha Maya ambaye vile vile aliwahi kuwa girlfriend wake Idris Sultan katika kipindi cha tofauti. Idris alianza, wakaachana, baadaye Ommy Dimpoz wakafahamiana huko na mpaka hivyo. So tarehe 16 March tukaandika habari inasema picha za Ommy Dimpoz na mrembo huyu wa kilabata nchini Ugiriki za wapagawisha mashabiki. Alafu nyingine siku hiyo tukaandika Ommy Dimpoz awajibu mashabiki wanaoponda yeye kulabata na kuishi maisha mazuri. Hivyo unajua kuna watu bado wanashindwa kuconnect kwamba mbona Ommy kama tuone akifanya show lakini bata kama lote, mara Ibiza mara wapi, anapata wapi pesa? But trust me, miongoni mwa watu smart na wanaokula bata nchi hii, bata la uhakika is that guy.
Yeah.
Bwana Omari.
Omari Nyembo sio wa mchezo mchezo katika sekta hiyo.
Hatari.
Sekta ya bata na mambo mazuri pale umefika pale ndo penyewe.
Na napenda. Yeah.
Nafikiri Ommy Dimpoz ni msanii pekee ambaye amefika maeneo ambayo wengi hawajafika, alafu sio rahisi pia kufika.
Wengi hawajafika.
Achilia mbali bata, movement zake na maeneo ambayo anakwenda. Unajua kikawaida kawaida so mepesi kufikiria kama labda kuna mbongo tu anaweza kaamua kwenda sehemu kama hii kuenjoy na nini.
Yeah.
Kwa hiyo jamaa ambaye kiukweli ameishi na anaendelea kuishi.
Mnafikiri pale Ibiza pale itakuwa tayari yule mwenyekiti wa pale Ibiza wa kitongoji itakuwa namjua
Unajua hii atakuwa anamjua maana kaenda mara nyingi sana. Unajua hii sehemu aliyoenda inaitwa Santorini.
sana.
Inakuwa kwenye hiyo story tuliyosema Ugiriki, Santorini Greece.
Santorini
Hii sehemu bana ina nyumba fulani nyeupe imepigwa color fulani amazing, ziko kama
Yeah.
zipo kwa juu fulani.
kwa juu fulani alafu chini kuna bahari. Yani ndio akafanyia hiyo video. Alikuja kutuonesha baadaye kwamba kumbe alikuwa huko kwa ajili ya kufanya video ambayo tulikuja kui reveal hii ilikuwa March 18 kwa habari ambayo inasema Ommy Dimpoz aachia ngoma yake mpya Umeniweza.
Yeah.
Haya ndio unapaswa kufahamu kuhusu huu wimbo. Alafu Julai 11 tukaruka hapo, mengi yalitokea, lakini Julai 11 story kubwa ilikuwa ni Ommy Dimpoz, sumu waliniwekea bado ni nusu ni kufuate mama. So aliitwa na Christian Bella, alikuwa na show yake, wakaperform Mama, lakini remix version au useme part 2 ambayo ina baadhi ya mashairi ambayo ni ya tofauti. Sasa hii hapa issue ya tatizo la Ommy Dimpoz ile la njia ya kuingizia chakula, amekuwa akiongea mara nyingi kwamba ni sumu alipewa na wabaya wake, walitaka kumuua, kwa
Kutaka kumuua kabisa.
Nafikiri
Yeah.
akaikumbushia.
mara nyingi sana Ommy Dimpoz utakuwa unamuona akizungumzia hii issue ikitokea mawimbo wimbo wa mama alomshirikisha Bella, kwa sababu ni kama inamkumbusha mamake ambaye hayupo, lakini pia yeye mwenyewe kusurvive kile kipindi.
Yeah.
Unajua watu wanaweza kaona mbona Ommy hasahau na nini anazidi kuyazungumza ya mambo, lakini trust me, ungejaribu kuvaa viatu vyake ungeelewa ugumu wa kile ambacho alikipitia. Nakumbuka mimi nilifanya naye interview alivyotoka kurejea tu mwanzoni mwanzoni kabisa.
Mwaka juzi eh?
Ile kipindi amerudi sasa ameanza kupona pona vizuri na nini, tukafanyaga interview.
Mwaka juzi na
Ulikuwa kama umemuona Ommy Dimpoz kipindi kile utamuonea huruma sana. Walau sasa hivi yani unaona ni mtu ambaye amechangamka na nini.
Yeah.
Sasa imagine kutoka kwenye ule mwili ambao alikuwa nao, Ommy Dimpoz akaja kupungua kabisa. Njia sijui imewekwa ya plastiki ya kukulia chakula na nini.
Yani I say ni magumu sana ambayo amepitia, na ndio maana unaona sometimes akipanda kwenye majukwaa kama hivi kuna vitu akikumbuka vinamfanya tena azungumze hayo masuala ya sumu na nini. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anaweza kajaribu kufikiria na kuvaa viatu vyake ataelewa ugumu na msoto ambao Ommy Dimpoz ameupitia, na mpaka kupona ni jambo la kumshukuru Mungu sana
Yeah, operation ilikuwa kubwa mno.
Yeah, kabisa.
Ile kama bila kuwa na connection na pesa
kabisa.
Yaani ile kama ndugu zangu wa Kipumbwi.
pale mzee ilikuwa
Unakufa.
bila rehema za Mwenyezi Mungu pale ilikuwa sio.
Wazangu na mimi wa Kipumbwi, Pangani Tanga. Lazima ufe. Una hela, fedha.
I say
Ukutoboa.
washukuriwe madaktari bingwa Ujerumani.
Yeah.
Sema hii pia nafikiri kupitia hii Laomi kuna haja pia ya watu maarufu, sio tu wasanii, watu wenye ushawishi ambao watu wengi wanafuatilia, kuwa makini pia unapokwenda hoteli au sehemu ya vyakula nini, kwenye masuala ya kula hujui mbani nani. Wewe ni mtu ambaye pengine una
Sio lazima uwe maarufu. Hata wewe ni maarufu tayari, hata mtu mwingine wa kawaida tu.
sasa wewe.
Kwani hujawahi kuona mtu wa kawaida tu amefanywa
Yeah.
Tena wewe wacha mambo kwa sababu unaye na michezo.
ubaya?
Kula kula ni afu waga ajali anakula nini na kula wapi?
Ya kufanyaje?
Anajifanya tumbo lake jalala. Acha mambo hayo. Yaani pima sana unacho.
Mimi nakula madafu tu ndugu yangu.
No. Kuna ule ulaji wa maeneo umefika sehemu unakula tu na nini.
Yeah, sure.
Yaani be careful. Sio kitu sawa.
Au vipi?
Yeah, sure.
Shauri mzuri. Okay. Julai 14 tukaandika habari inasema Ommy Dimpoz atakuvunja mbavu kwa video hii, akimsifia Msuva kwa lafudhi ya Kiswahili cha Kongo. Batu Bakongo. Jamaa anapatia bana ile lafudhi eh?
Omi bwana, Omi umejua ni yeah, comedian, yeah.
Comedian sana. Julai 20 tukaandika Ommy Dimpoz ndani ya Ibiza akila bata na mrembo huyu. Noma. Ibiza hii si ilikuwa ni mara yake ya ngapi kwenda? Lakini baadaye tukagundua ni mrembo ambaye alikuwa katika video yake, au sio?
Maybe sana kwenda sana.
Lakini unaona video zake nyingi, ile iliyotoka ilikuwa Ugiriki, this time akaenda Ibiza Spain. So you can imagine alienda paka kwenye Black Coffee alikuwa anapiga nadhani, yeah, yani zile bata za Ibiza zote anazijua vizuri.
Yeah.
Tukaja kuandika habari Julai 20, nasema Julai 24 Madrid, Ommy Dimpoz afikia kwenye hoteli inayomilikiwa na Cristiano Ronaldo, Pestana CR7.
Ronaldo.
Unaona bata lake huyu.
Sio mchezo.
Sio bata ambalo watu wengine wenye pesa wanakula. Wanaenda in a normal places, lakini angalia yeye chaguzi ya sehemu anazofikia.
Sababu sema kama hiyo kwenda sehemu kama hiyo kwenda, kama hela yako ni ya kuungaunga, lazima ujipange kwa muda mrefu, hata kwa mwaka mara moja mwishoni mwa mwaka ujikusanye sana hela nyingi kweli kweli.
Ni hela nyingi, lakini sio hela nyingi hivyo. I think labda inaweza kawa, lakini nilivyoangalia kwani si dola 250 au 300.
Kwa usiku mmoja kulala.
Yeah.
Oh.
Kwa hadhi kama yako yeye msanii, sio hela nyingi sana.
Okay.
Yaani ambacho mimi nachomkubali Ommy Dimpoz ni maeneo unique anayochagua kwenda kuspend.
Yeah.
Unaona? Kwa sababu mwingine angeenda labda hoteli tu zile za kawaida, labda Hilton, sio nini, unaona? Lakini unaona Pestana, na sio kwamba the best hotel kuliko zingine. Ni kwa sababu hii inamilikiwa na Cristiano Ronaldo, ziko majiji mbalimbali.
Yeah.
So unaona hiyo tayari lazima utaiongelea hii kwa sababu imagine wengine hata walikuwa wajui kama Cristiano na hoteli.
Hoteli ya kabisa.
Yeah. Yuko unique katika kuchagua vitu vya ku associate navyo. Tarehe 23 August tukaandika Ommy Dimpoz uso kwa uso na Ronaldo ndani ya Trafford, apiga picha na wachezaji hawa pendwa wa Man U. Hapa ndipo alituchosha kabisa.
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia ile picha ya Cristiano Ronaldo unaona kama vile Cristiano anamfahamu Ommy Dimpoz, yani ile expression ya usoni na wale wachezaji wengine wote.
Yeah.
Alafu ukaniingiza chaka wewe.
Sasa unajua ilikuwaje?
Ule mchezaji uliyenitajia sie.
Yule mchezaji, mimi ni shabiki wa Arsenal, japokuwa ndio najua maplayer wa Man U, lakini mimi nimuulize shabiki wa Man U, bwana huyu jamaa ni Eriksen au Luke Shaw? Shabiki wa Man U Banizo. Akaniambia huyu ni Eriksen.
Sasa shabiki wa Man U mwenyewe hawajui wachezaji wake.
Yani kaniingiza chako. Kwa mimi nikaamini kwa sababu shabiki wa Man U kaniambia huyu ni Eriksen. Itakuwa ni Eriksen kabisa huyo.
Mashabiki wa michongo wote hao.
Lakini sasa nilivyoweka watu wasema Luke Shaw huyu. Mimi watu wangu wa Arsenal wote nawajua.
Lakini wao wanashabikia EPL. Lazima mkono wajua.
Ile picha ilivyokaa.
Mimi kuja Spain.
Sikia, ile picha ilivyokaa, yani jinsi ambavyo alikuwa amepiga kwa haraka haraka anakuwa ananichanganya kwamba huyu Luke Shaw au Eriksen.
Yeah.
Yaani hapo nikawa sielewi, mimi nimuite wewe shabiki njoo bwana, hebu niambie unani.
Okay.
Mama akamwambia Eriksen.
Akagugu kabisa. Hebu angalia hizi picha hizi, mbona nikasema kwa sababu jamaa mwenyewe amegugu. Itakuwa Eriksen huyo.
Na ukaamini Man U mwenyewe huyo.
Amani huyu tena kufa damu. Mimi nikapita naye kumbe chaka.
Nikaona watu hapa wakasema wakakuwa wanakukosoa pale chini.
Yeah.
Okay, sawa. So hiyo kitu iliwashangaza, yani kwa sababu alipiga picha na wachezaji karibu wote na jinsi ambavyo walivyokuwa wanampokea, unaona, kama mwenzao.
Yeah. Alielezea ile, alielezea.
Ilitisha sana.
Lakini baada ya pale alikuja kusema kwamba yani hakwenda tu. Maana Man U walimuinvite.
Yeah. Yes, kuna barua 7 alionyesha ile.
Walimwandikia barua kabisa. Amealikwa na nini. Kwa hiyo haikuwa kinyonge, na ndio maana akapewa hata hiyo special treatment ya kupewa access ya kukutana na wachezaji, kupiga nao picha na nini.
VIP treatment.
Unajua sio jambo rahisi kukuruhusu
Yeah.
Yeah.
tu ukutane nao jamaa na nini. Kwa hiyo Ommy bwana, nimezungumza mwanzoni kwamba yani anaenda maeneo ama anafanya vitu ambavyo kiukweli kwa mazingira ya kawaida kawaida sio rahisi. Yani hata uwe star kiasi gani, usidhani tu unaweza kuwa unaenda pale ukasema sijui nionane na wachezaji wote ile first 11 ya Man U nipige nao picha.
Yeah.
Sio jambo ambalo linatokea tu hivi hivi.
Okay.
Kumpata Bruno, Ronaldo. Yaani sasa alimtumia beki yule ambaye sasa hivi aliko Man U, Eric Bailly.
Yeah.
Yule alikuwa pale pia. Kwa hiyo alimtumia yule rais pia kuwapata wote kina Ronaldo. Unajua of course unaweza kupewa barua.
Lakini kama husipojiongeza huwezi wapata wale.
Huwezi kuwapata.
Kwa hiyo so tusichukulie poa.
Yeah.
Yaani wewe barua sasa umepewa.
Wewe unajiongezaje?
Umefika pale Man U, lakini je, jiongeze umpate Ronaldo, pige naye picha, Bruno nani?
Kumbe aliunganishwa na mtu.
Beki wa Manchester ambaye sasa hivi hayupo alikuwa pale. Sema mwanae.
Okay, unaona sasa
Eric Bailly, mwanae. Kwa yule ndio kawa rais pia nini ile nini?
ile introduction, ndio maana wewe angalia vizuri ile picha amepiga na Cristiano Ronaldo.
Waka.
Mwangalie Ronaldo alivyokaa.
Yeah. Kama anamjua.
Kwa hiyo sio kitu kidogo.
Yeah.
Sasa Manchester United page yao ya Instagram wakawa wamerepost picha yake kwenye Instagram, Insta story. Sasa kule Twitter akaandika kwamba wameniposti kama nawaona wabongo mnavyokwenda kuhakikisha. Na kweli alijua kabisa kwamba watu wanaenda kuconfirm
Yeah.
Yeah.
kweli ama chaka.
Kweli.
Sasa wengine tuliweka ile story wakasema mbona hatujaona, maana waliishia kwenye feed ya kawaida. Hawakwenda kwenye Insta story, lakini kweli Manchester walimrepost bwana Ommy Dimpoz, kwa sababu ukiangalia mablue tick ya followers kama wote, unajua huyu ni mtu fulani huko katika nchi yao. Okay. Tukaweka hii hapa story inayosema Ommy Dimpoz, barua ya mwaliko ya Manchester United kwenda kwa Ommy Dimpoz apewa heshima kubwa Agosti 25. Septemba 14 tukaandika habari inayosema Ommy Dimpoz awachana Clouds baada ya kumtumia baba yake kuhamasisha tamasha la Fiesta. Aliweka video ndefu sana na kwa mara ya kwanza akafunguka status yake na baba yake. Bana Ommy sijawahi kumuona akiongea, aliongea tu kwa busara, lakini maneno yanayochoma.
Nafikiri hii sio mara ya kwanza. Unajua Klaus ndo alifanya tukamjua yule mzee.
Yeah.
Kuna kipindi fulani hivi nakumbuka washasemaga babake wa Ommy Dimpoz na nini. Ikaja kipindi cha hivi karibuni na mimi mpaka nikajua labda ni masiara, sio kweli. Inawezekana tu labda huyu mzee ni shabiki au nini, yani sikujua kama ile ni babake kweli kweli. Sasa hivi karibuni Mwijaku nadhani yeye ndo alikuwa mtu wa promotion kwenye kupromote ya tamasha la Fiesta na nini. Ilikuwa kila posti ya Sumbawanga inayopanda niko na babake Ommy Dimpoz, mara kwenye bajaji ya babake Ommy Dimpoz, mpaka kwenye caption babake Ommy Dimpoz.
Mzee yupo.
Yani nini hiyo? Yani title hamuiti mzee jina lake, babake Ommy Dimpoz. Yani ilikuwa mpaka too much kiukweli. Nadhani ndio kitu ambacho kilimkera hata yeye pia Ommy Dimpoz.
Yeah, kilimkata.
Alafu ukiangalia Ommy anakula bata sijui mara Ibiza, sijui huko Masantorini wapi wapi. Alafu babake anaendesha bajaji. Yani kuna namna kidogo Haingia akilini hivi.
Yeah.
Yani kwa mazingira ya kibongo bongo watu wata question vipi unaishi maisha mazuri alafu babako umemtelekeza. Sasa nadhani maumivu ya kwamba watu hawajui ila tu watamtukana ama kumlaumu kwa kitu ambacho hawakijui, ndo hayo yalipelekea kujibu vile, akaongea kwa hisia na nini, akisema yote yale ambayo aliyasema kwamba
Yeah. Na kutaka kuficha.
babake aliwatelekeza, au sio? Yeye na mama yake na nini, kwa mpaka kupambana mpaka siku ya msiba wa mama yake babake hakuja.
Yeah.
Naona so ni vitu ambavyo vimemuumiza sana Ommy Dimpoz kufika katika point ambayo akaona kuna haja gani ya kuendelea na huyu mzee, na mzee hana mtoto mmoja, ana watoto wengine wengi pia, kwa hiyo sio Ommy Dimpoz tu. So Ommy yeye amekomaa kivyake, mzee hana mchango wowote kwenye ukuaji wa maisha ya Ommy. Nadhani ndo hayo yalisababisha akaja kuongea yale aliyoongea. Though baada ya pale nadhani mbele mbele kidogo kuna interview alifanya na Millard kitu kama hicho.
Kulikuwa na press na waandishi nini.
Akasema kwamba wamemaliza na nini, na naona
Yeah, yeah.
Yapo kifamilia yani.
maybe kuna haja ya kufanya mambo, I mean wakaweka sawa.
Yeah, walifanya issue ikawa kifamilia na mzee.
Yaani hayajaisha ila kifamilia wanayazungumza.
Yeah. Ah, okay. Kwa sababu yeye alikuwa mkweli kwenye ile video yake, akasema kwamba hana hisia yoyote na baba yake, kwamba ile kama baba tulionayo sisi ama walionayo sisi tuliozaa watoto kwetu sisi wazazi, kwa sababu alikuwa deadbeat father, hakuwepo katika ukuaji wake. Kwa hiyo hana hisia yoyote, yani mapenzi yote na babake hana. Unaona eh? Kwa hiyo hawezi kulazimisha. Oh, it's all good hata akimuona hivyo nini, yani hakuna chemistry yoyote. Na mara ya mwisho alisema kuongea naye ilikuwa muda mrefu sana. Unaona? Kwa hiyo nafurahi kwamba waliyamaliza, hata Mwijaku alikuja kuomba radhi baadaye, lakini kwenye ile show ya uzinduzi wa albamu yake pia alimuomba radhi pia.
Yeah.
So let's go katika story nyingine ambayo tuliandika, ilikuwa ni Oktoba 27, Ommy Dimpoz aachia orodha ya nyimbo za albamu yake ya kwanza tangu aanze muziki. Itatoka mwezi wa 11 ambao tayari ishatoka, inaitwa Dedication. Novemba 7 tukaandika story Ommy Dimpoz ni noma, tazama alivyowaleta viongozi kwenye uzinduzi, ni Kikwete, mkuu wa mkoa na wengine. Esco ulikwenda pale, ilikuwaje ile show shughuli? Uliniambia kwamba ile sekta muhimu ile ilizingatiwa pale.
Ilizingatiwa. Unajua tumezoea mara nyingi wakizindua albamu zao wasanii au EP inakuwa tu labda itakuwa kidimbwi au wapi, yani mtasikiza ngoma mtaondoka.
Hamna hata msosi bwana.
Lakini
Kinywaji utanunua mwenyewe.
ile kwanza walizingatia
Walizingatia nini? Waeleweshe watu hawajui.
sekta muhimu chakula.
Ilikuwa ni buffet ama mlikuwa mnaletewa mezani
Mzee wa Mako.
Yani ile kwamba kwanza tumeingia mpaka shughuli inaisha, nyi mnakula tu, twala tu, yani vinakuja vinatoka.
pale? Mwala tu nyie.
Mishikaki imekuja inatoka, sambusa hivi.
Wanapitisha hivi.
Alafu kama vile nafikiri wale wahudumu wa ile hoteli,
Johari Rotana ile.
nusu ya wahudumu walikuja kule kwetu. Yani ilikuwa kuna movement za kutosha za wale wadada, washikaji wale, juisi za kutosha, yani kila kitu pale. Kwa hiyo nafikiri ulikuwa unasikiliza muziki lakini unapata viburudisho.
Hiyo ndo sekta yako. Yaani muziki haikuwa jambo la
Sekta
Yaani kimsingi Ommy alijipanga.
muhimu kwako.
vibaya mno. Yani unajua mimi niambiwa na show inaanza saa 1. Kwa hiyo mimi nishazoea kwenda kwenye ma event ya wasanii mbalimbali wakizindua album zao.
Saa 1 na saa 6 ndio inaanza.
Sawa, tukasema kwenye saa 2 tukaingia pale, saa 2 saa 3. Yaani nimeingia tu ile sehemu nikajishtukia. Kwa sababu nilivaa tu kawaida tu, jeans ni na t-shirt.
Yeah.
Lakini kumbe ilikuwa ni yani tukio, ukiangalia mazingira inabidi upige hata kidogo jumba. Yaani nikasema mbona nimekuja kiuni sana hapa leo. Yaani kwa sababu hatukuambiwa itakuwaje, yani dress code itakuwaje.
Dress code. Hamkuandaliwa mapema.
Tulisi kwamba itakuwa tu ni album ya wasanii nini unyamwezi ni lakini ilikuwa ni ya kikubwa sana kwa sababu rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya alikuwepo pale.
Yeah. Kama hizi zingine. Yeah. Utafikiri kwa dhifa taifa pale.
Mkuu wa mkoa. Kwa hiyo aliweza kwanza kuleta viongozi wakubwa, lakini pia maandalizi yalivyopangwa, mapambo, ukumbi jinsi ulivyo, nguo rangi nyeusi, dress code, piga suti nini.
Okay.
Kwa hiyo tu nikajishtukia sana, nikasema leo humu muuni gani ameingia kama kibaka najiona yani. Unajua na kibaka unajua. Kwa sababu mavazi uliovaa, of course waandishi ambao walikuja pale wengi walikuwa hawajui tutavaaje, show itakuwaje. Lakini kiukweli kuja katika show Ommy nasema kwa mwaka huu, kwa huu mwaka mtu ambaye amezindua albamu yake yani kikubwa zaidi yani
Hawezi kumfikia Ommy.
Sidhani.
Yeah.
Kuanzia maandalizi, muonekano wa eneo, umeona unapokewa na warembo. Warembo kama vile katika wahudumu wa ndege wale wamekaa nguo nyeusi, visu kweli kweli mzee vinakupokea pale.
Yeah.
Unaongozwa wale yani kiukweli maandalizi ni makubwa sana. So labda tuangalie Jux itafanyaje, lakini naona kwa mtu ambaye atamfunika Ommy kwenye maandalizi ya album, uzinduzi, sidhani kama yupo kwa sababu ya umri wa kikubwa sana.
Yeah.
Mabalozi walikuja wazungu, yani viongozi. Kwa hiyo kiukweli ameonyesha ni kweli ni albamu yake ya kwanza kwenye muziki wake, maandalizi, lakini vitu vingi kwamba mkae bored, kula muda wote, yani mwanzo mwisho mnakula tu.
Yeah. Unatamani irudiwe ile.
Nafikiri na wish mwakani azindue nyingine.
Big up sana kwa Omari.
Yeah, kaua.
So album yake ndo hiyo ishatoka, Dedication, moja kati ya album nzuri sana za kuzisikiliza. Kama hujafanya hivyo, tafadhali fanya. Tukaja kuandika story nyingine ya siku hiyo Mwijaku alimuomba radhi, eh?
Yeah, aliomba radhi mbele ya waandishi pale, umeona, akasema
Ilikuwa nje wakati wa red carpet pale.
ilikuwa imeshaisha, ilikuwa ishaisha.
Ilikuwa mwisho kumbe.
Kwa hiyo ni after, nafikiri after party Element pale, akasema Element twendeni.
Okay. Watu wageni washaondoka nini.
Kwa hiyo pale kwenda anaondoka ndio mpaka na interview pale tunamhoji Ommy. Baadaye mmoja akaja akavamia tu interview, akamsifia, kuanzia leo niko upande wa Ommy, nauza msanii namba 1 Tanzania nzima, hakuna kama Ommy.
Yeah.
Naomba unisamehe ndugu yangu, nitaishije mjini mimi, nitaishije bila Ommy? Unaona, kwa hiyo kwamba msamaha.
Ommy nani Mwijaku hana aibu yule jamaa.
Kwamba msamaha pale, na akasema kwamba hebu angalia ili tukio jukwani pale, hakuna watu waliovaa nguo vibaya, kukata viuno, hakuna, ni heshima kabisa, kaisifia sana. Kwa kweli ilikuwa haina, yani ukija na mtoto na nani, yeah, ilikuwa ya kistaarabu sana.
Ilikuwa corporate. Maadili yalizingatiwa.
Kwa hiyo Mwijaku akamsifia na kuomba msamaha akidai kwamba ataishije bila Ommy.
Okay. Okay.
Nisamehe ndugu yangu.
Mwijaku bwana, you gotta love that guy. Okay, tarehe ngapi? Tarehe 12 Novemba tukaandika story inayosema Ommy Dimpoz afunguka kuhusu tetesi za kugombana na ALIKIBA na ukaribu wao kutoonekana kama zamani. Hii kitu inasemwa sana hii.
Unajua ilianza toka kipindi kile Ommy alivyojitoa Rockstar. I mean, mwanzoni kabisa alikuwa anafanya kazi pamoja na kipindi kile ALIKIBA Rockstar alikuwepo na nini. So baada ya ALIKIBA kujitoa, alianza Ali kujitoa kidogo ikaleta shida.
Yeah.
Baada ya pale tukaona urafiki ulikuwepo, lakini so vile kama zamani, unajua hata kushare kazi na nini, interaction ya comment za Ommy labda au ALIKIBA kwenye page huko social
So vile.
Huoni.
media, huoni hiyo kitu. Kwa hiyo ikatengeneza kwamba maybe kuna ubaya ama kuna shida ambayo imetokea kati yao. So Ommy alikuja ku clear hiyo, akizungumza alikuwa anahojiwa akasema kwamba mimi na Ali hatuna shida na nini, na ndio maana hata albamu yake Ali aliposti, au sio? Dedication. Before alikuwa na complain mbona hajaposti kwenye aliweka Twitter, kwa nini hajaweka Instagram pale na nini kuipromote?
Aliweka Twitter kwanza.
Ila baada ya ile interview ALIKIBA akaja kuposti. Kwa
Ilikuwa Novemba 13.
hiyo ikawa ni kama majibu tosha kwa watu ambao walikuwa nadhani labda kuna shida ambayo ipo baina yao. Na nadhani labda unajua sometimes maisha yanabadilika. Haiwezekani kila siku mkawa close hivyo na nini.
Yeah, sure.
Zamani Ommy ulikuwa kunamuona kama Kings, yani na maisha yake muda mwingi sana utamuona kwenye Tommy Flavour, ALIKIBA wanaimba wako live na nini. Lakini nafika muda majukumu yanabadilika. Ommy sasa hivi yuko GSM na
Yeah.
Hapo nakuelewa.
kitengo kizito tu pale.
Yeah, sure.
Kwa hiyo haiwezekani tu akawa available muda wote, au sio?
Yeah.
Kwa kuna sababu nyingine kama hizo ambazo zinasababisha labda watu mnakuwa hamuonani mara kwa mara kama ilivyokuwa zamani.
Ni kawaida kama ilivyo kufanya kazi. Ulikuwa unafanya kazi kwenye ofisi ya kukusanya uchafu da hapa. Alafu baadaye ukahamia Dawasa ama ukahamia wapi, ukahamia TANESCO. Kwa wale watu ulikuwa nao katika mazingira ya mwanzoni, hamkuwa hamhang out tena pamoja kwa sababu hamuonani, hamfanyaji. Kwa hiyo automatically ule ushikaji unapungua, au sio?
Yeah.
Kwa sababu huyu ana majukumu yake, huyu ana majukumu yake.
Iko hivyo.
Kwa hiyo ni kawaida kabisa sasa hivi Ommy na Ali hao na wanaweza kapita hata miezi hawajaonana, sababu hakuna kitu kingine tena kinacho connect zaidi tu ya muziki kipindi kile, kwa sababu walikuwa kwenye label moja and something like that.
Yeah.
Lakini nahisi bado ni family.
Family.
Yeah, na mwisho wa siku Ali alipromote album yake kwenye Instagram na watu wakafurahi. Sasa Disemba 4, taarifa mbaya kabisa hii tuliandika, kifo cha utata wa Maya Mia, makeup artist aliyewahi kuwa girlfriend wa Idris Sultan na Ommy Dimpoz. Latest kabisa alikuwa karibu na Ommy. Sasa Ommy Dimpoz ameomboleza, alianza hiyo tarehe 4, alafu hii ni Disemba 6 hii hapa, akawa amecomment, akawa ameweka vile vile. Sasa hii hapa ni kwa urefu zaidi, ngoja niwasomee, akiweka picha kadhaa hizi ambazo naziona, akiandika, "I am deeply saddened to think that she's gone. She was a person with a heart of gold. My Maya, you will be missed forever and always. The beautiful moments you shared with us will always speak of the great person you were. Rest in peace, rest in peace up in heaven. Love you." Kwamba nimesikitishwa vikali kufikiria kwamba ameenda. Alikuwa ni mtu mwenye moyo wa dhahabu. Maya wangu, utakumiss, utakukosa siku zote. Fursa nini, wasaa wa nyakati nzuri tulizokuwa nazo zitaongea kwa ukubwa jinsi wewe ulivyokuwa ni mtu wa pekee. Pumzika kwa amani huko mbinguni na kupenda. Tanasha Donna ka comment hapa, Flaviana Matata, Jihan Dimack pamoja na watu wengine, lakini alikuja kuweka vile vile video ambayo inaonyesha akiwa na marehemu Maya Mia akiwa kwenye gari, halafu akaandika sisi ni wa Mungu, tunamilikiwa na Mungu na kwa Mungu tutarejea. Kwa hiyo kiukweli ni msiba mkubwa. Naona hapa Barbara amecomment akisema may Allah make it easy to my dear Ommy. God rest her beautiful soul in eternal peace. So ni msiba na unaona amebadilisha mpaka profile ya kwenye Instagram kuonesha ni kiasi gani ambavyo kaumizwa na msiba huu. And sad enough, cha kusikitisha zaidi ni kinachosemwa kusababisha kifo chake.
I say, unajua ukiangalia maisha ya Ommy Dimpoz na Maya, walikuwa sio watu ambao mara nyingi sana labda utaona Ommy akionekana naye pamoja na nini. Ni mara hizo, mara chache labda kwa kipindi fulani na nini. Na nakumbuka mara ya mwisho nimefanya naye interview Ommy, sijui kama nawe ulishawahi kumuuliza hiyo. Kuna kipindi alikuja yule DJ Tira South Africa.
Yeah.
Yes, nikafanya nao wote wawili. Nilimuuliza kuhusu Maya, akasema no, Maya ni rafiki yangu na nini, hatuna mahusiano ya kimapenzi kama watu ambavyo wanasema.
Okay.
Mbali na kuwa alikuwa anaandika vitu ambavyo vinaonyesha moja kwa moja ni mapenzi. Naona aliamua kuyafanya yawe hivyo, watu wasiyafanye yawe makubwa, ila mahusiano yalikuwepo muda mrefu sana na tumekuwa tukimwona yeye na Maya kitambo sana. So sasa hivi nadhani baada ya kifo cha Maya ameona hamna haja tena kuendelea kuandika andika vitu nusu nusu kwa sababu ya maumivu pia, unaelewa, kupoteza mtu ambaye unampenda. Mbali na kuwa Ommy Dimpoz muda wote yuko Tanzania, sijui labda kama Maya alikuwa anakuja mara nyingi nyingi sana, kuna mara nyingine hawaonyeshi, ila ni ukipita kwenye page yake ilikuwa ni mara chache, yani kwa kipindi fulani tu utamwona ameshare yuko na Maya na nini, baada ya muda unakuta kuna ukimya huo, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo kiukweli inasikitisha sana. Mimi siku ya kifo chenyewe kuna mtu kanipigia simu asubuhi sana, saa 12 kaniamsha asubuhi sana, Chris, vipi?
Okay.
Nikamwambia poa. Umeona? Akanitumia screenshot, kuna mmoja sijui ya media sijui ya South Africa wapi imeandika kuhusu hiyo story kwamba kafa, mimi nikajua. Nikasema kwani ngoja kwanza, wewe umeiona wapi? Akasema no, kuna media afu pia nimeona Snapchat pia. Nikasema usubiri kwanza, maana sina confirm, huwezi kuconfirm tu kuona vitu vichache kama hivi. Let's see kwanza tuone kama ni kweli ama vipi.
Yeah.
Ndio baadaye sasa kuja kuamka kuangalia Instagram na kuta kina Idris Sultan nao Dimpoz nao wameshare, nikasema wow, hii kweli imetokea na nini. Kwa hiyo ni kipindi kigumu sana kiukweli kwa Ommy Dimpoz. Nadhani caption zake zinaongea zaidi maumivu ambayo anayasikia, kwa sababu mtu ambaye alikuwa unampenda, na ukiangalia video zao walikuwa ni marafiki sana, wanataniana sana na nini, yani kwa kuna ile bond, yani tu unajua kuna yale mahusiano ambayo kama mahusiano tu, alafu kuna mahusiano ambayo yana ushikaji ndani yake.
Yeah, ndio ilikuwa haya.
Ndio ilivyokuwa kati ya Ommy na Maya. Kwa hiyo nadhani ni kipindi kigumu sana sana kwa Ommy Dimpoz kiukweli.
Yeah. Na hiyo mimi hiyo habari nilipata usiku sana. Niliweka ndo nikalala. Niliambiwa tu na mtu mmoja kwamba Sky, naamini sana stori zako. Je, ni kweli kwamba Maya Mia amefariki dunia? Nikasema nilikuwa sijui kabisa, sasa nilikuwa na mambo mengine. Nikasema hebu ngoja niangalie. Nikaenda kwenye peji yake. Unajua siku hizi bana, ni social media bana. Mtu akifariki utaona tu kwenye peji yake picha ya mwisho wamejaa rest in peace nini.
Watu wana comment pale.
Nikaona Pearl Thusi. Pearl Thusi ni moja kati ya mastaa wakubwa sana wa South Africa.
Sana. Yeah.
Na kuna wakati kwenye ile video ya Ommy Dimpoz, video moja kati ya video za Ommy alizofanyia South Africa, Pearl Thusi alikuwa mrembo mle, ameonekana na nini, na aliyemfanyia makeup Pearl ni
Yeah.
Jamani.
Ma.
Maya Mia. So ni mtu ambaye anamfahamu Maya na yeye pia yuko South Africa. Nikaona amecomment hapa rest in peace na nini, nikaona warembo wengine, makeup artist wengine hivyo, nikasema wow, kumbe hii ni kweli. So nikaamua kuconfirm kwa Ommy na kwa Idris Sultan. Idris ndo alianza kuniambia kitu kama hicho, lakini akasema anasubiri confirmation kutoka ameshaongea, ameshamwambia polisi wanasemaje. Ila Ommy yeye akaja kuniambia baadaye, alikuwa kwenye Fiesta nadhani usiku ule, kwa sababu ndio ilikuwa kuamkia Jumapili, na yeye alikuwa ana perform Fiesta.
Yeah.
Alinijibu late kidogo, so akathibitisha kwamba ni kweli, na akasema kama hivyo kwamba taarifa zinazosema kwamba amejishoot. Kwa hiyo ni msiba, ni kifo ambacho, sababu she was very successful, alikuwa amefanikiwa sana kama makeup artist, unaona amekaa Tanzania zaidi ya miaka 10. Ukimsikia anaongea Kiswahili hivi huwezi jua kama ni mzungu.
Yeah.
Afu mtu wa watu kweli kweli.
Sawa.
Yeah.
Unaona? Na mimi huyu nimeanza kumfahamu niko Bongo 5 kule, ndo alikuwa moja kati ya watu wenye followers wengi zaidi pindi hicho. Hawa watu wengine walikuwa wana followers hivyo, yeye ndo alikuwa anaongoza, sababu yeye ameanza kufahamika muda mrefu sana, unaona.
Oh. Muda mrefu, yeah.
Kwa hiyo kuna kipindi aliachana na ndoa yake ilivunjika, nadhani ndio sababu ya kuhamia South Africa. So nilikuwa napitia picha zake, watu walikuwa wanamwambia you look so sad, yani nahisi hiyo swala la ndoa limekuvuruga, na kweli yani alikuwa amepoa sana. Lakini baadaye ndio hivyo ikatokea mara yuko na Idris, then ndo Ommy. Hapa katikati alikuwa amechangamka sana, unaona maisha yalikuwa mazuri, private jets unaona kwenye, na hapa karibuni vile vile alikuwa ameanza kuwa connected sana na wanasiasa wa Macedonia sababu ya ukubwa wake. Picha ya mwisho kabisa ambao alipin yuko na waziri wa Macedonia wa mambo ya nje. Kwa tayari hata kule Macedonia kwao walikuwa washaanza kuanza kumfahamu kwamba ni mtu anajivunia, yuko nje anatangaza nchi yetu and something like that.
Mshaanza kuendelea.
Na kama mbaona ukiona picha za Mwamvita ambaye ndio alikuwa rafiki yake 19 years wako kama marafiki, utaona maisha makubwa ambayo walikuwa wanaishi. Sasa hii hapa inawapa maswali mengi sana watu kwamba yani mtu aliyekuwa anaishi maisha mazuri haya, kwa nini anachukua uamuzi kama huo and something like that.
Kujiua.
Sababu watu wanafikiria kwamba ukiwa na maisha mazuri, ukiwa na pesa, hauwezi kufanya kitu kama hicho, kwa sababu mental health na depression ni kitu ambacho ni tofauti kabisa na hali ulionayo ya kimaisha na nini nini. Kwa hiyo ni tatizo na watu wanaongea sana kuhusiana na haya mambo. Nadhani elimu inahitajika zaidi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaona kwamba mtu aliyekuwa amefanikiwa kama huyu ameamua kuchukua uamuzi kama huyu, na bado kifo chake ni utata sana, kwa sababu hatujui kwa nini kafanya hivyo, na nobody's talking.
Utata. Unajua kuna vifo vinashtua na mtu lazima aumie. Kwanza ukimwangalia yeye, kazi, mafanikio ambayo ameyapata, alafu anakuja anajiua. Maswali lazima yawe mengi, nini kimepelekea mpaka yeye kujitoa uhai? Mapenzi, kazi, hapo huwezi kuelewa issue ni nini, lakini ni msiba ambao unaumiza.
Yeah.
Hata kama mtu mjui, yani ukiambiwa amejiua bwana yule, hata kama mjui, lazima kama binadamu itakugusa, kwa nini amejiua, imekuwaje? Kwa hiyo kikweli ni msiba mzito, pia hata kwa Ommy, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa naye karibu. Bora labda angeumwa au angepata ajali tungesema sawa, lakini
Yeah. Ommy anaomboleza.
Social media kwa namna moja ama nyingine imekuwa ina jaribu kuficha labda mambo ya watu, kwa sababu kuna watu unaweza ukawaona social media wana furaha sana, yani haonyeshi labda anayopitia nyuma, changamoto zake na nini, lakini akipost picha, videos, anatabasamu tu kama hakuna kitu kinachotokea, lakini behind kuna vingi vigumu sana anayopitia.
Yeah.
Sasa kwa ishi kama Maya, kama unavyosema, ni hata ukiangalia kwenye Instagram yake, yani ulikuwa uwezo ukagundua hicho kitu kama labda ana shida ama nini.
Tafsiri ya mtu aliyefanikiwa na mwenye furaha.
Yes. Kwa hiyo mpaka kufika katika hiyo stage, kama ni kweli amejua, unaweza kaelewa kwamba ni magumu sana alikuwa anapitia nyuma yake. Na ndio maana kuna watu wanawashambuliaga watu wanaokuja kuweka vitu vyao vinavyowatesa mitandaoni, which is wrong sometimes, kwa sababu kuweka kwenye mitandao kuna muda mwingine anasema ni kama inakusaidia kitu. So kuna watu watakao kukupa ushauri, watakao kupunguzia kidogo kama mzigo na nini. Wanasema jambo linavyokuwa la kwako linakuumiza ukashare na watu, ni kama kuna kitu unakipunguza.
Unapunguza hivi, yeah.
Tofauti na unavyokomaa nalo mwenyewe linakutesa tu, unaona kama uko kwenye dunia umefungwa mwenyewe. Ndo inafikia katika hizo point watu wanaamua kujiua na vitu vingine. Kwa hiyo inasikitisha sana kiukweli kwa namna ambavyo alifanikiwa, lakini pia maisha na watu waliomfahamu, watu ambao walikuwa wanamzunguka na nini. Leo hii kusikia mtu kajiua inafikirisha kidogo. Unajua, walau ungesema sijui ni ajali imetokea, haiepukiki, haina kinga, kaumwa na nini, hiyo da hivyo, lakini kifo cha mtu kujiua kidogo kinafikirisha sana.
Au kaumwa.
Well, so sisi tunaungana bwana Naomi hapa kuomboleza kifo cha Maya kwa sababu ni mtu wetu, tunahuzunika pamoja naye, au sio?
Yeah. Rest in peace.
Rest in peace. Na hiyo ndio inakuwa mwisho wa show yetu hii kwa Ommy Dimpoz. Tumesema hapa conclusion imekuwa kwamba umekuwa ni mwaka successive sana.
Yeah.
Yani kwa Ommy Dimpoz vile vile ukiangalia career yake, kazi, album, katoa album yake ya kwanza. So career wise kwake yeye maisha ni mazuri, lakini pia amefanikiwa sana katika maisha yake binafsi mwenyewe.
Yeah.
Lakini ndio hivyo tu, ni kwamba amefunga mwaka, anaufunga mwaka vibaya kwa mtu ambaye alikuwa very close kwake, ambaye ameondoka kama hivyo.
Vibaya. Vibaya.
Kwa hiyo imekuwa hivyo kidogo, mwaka umetiwa doa kwa aina hiyo, au sio? Tuseme asante sana wewe ambaye umekuwa nasi katika 2022 so far, hii hapa version yake Ommy Dimpoz. Tukutane, tuna wengi sana wa kuongelea katika episodes zinazokuja. Kwa hiyo kaa tayari, wale ambao unatamani kuwa tuwazungumzie hapa, don't worry, Zari the Boss Lady, ALIKIBA, Ommy, Rayvanny, Zuchu, Diamond Platnumz, Harmonize na wengine wengi bado Wema hatujaongelea. So get ready kwa episodes zinazokuja. Frederick Bundala, Skywalker, Esco Donald pamoja na Chris Favors. Hadi siku nyingine, kwa heri.